Kwema. Nimechoka hapa. Unajua kuna mambo mengine, unajua binadamu wanataka tuonekane watu wengine wabaya. Kwa sababu ni issue ambayo tulipeana kwa upendo na mtu aliniazima kwa upendo, lakini ya baadaye inaonekana sasa ni ugomvi, watu tunakimbiana muda wote, unapigia simu mtu apokei, deni lako. Mara ya kwanza alipokuja alikuja mikono nyuma, lakini sasa hizi inaonekana kwamba mimi ni msumbufu. Nampigia simu ananikimbia, nampigia simu mara apokei, anazima simu yangu. Umeona? Yaani ni sasa unajua mtu mwingine kwa mfano kama saizi hapa, umeona na nimechelewa kurudi nyumbani. Mtu mwingine anaweza akasema oh, nilikuwa kwenye mambo yangu au nilikuwa busy na mambo fulani, lakini kumbe wala nilikuwa nafuatilia maisha na nilikuwa natafuta pesa yangu. Kwa sababu mtu mwingine, yani mtu rafiki yangu alinifuata na akaniambia ana shida, lakini mwisho wa siku saizi anakuja ananikimbia. Haya, ananichelewesha mpaka muda huu ili mke wangu mimi aamini kwamba mimi nilikuwa wapi saizi. Mwanzoni alipokuja hapa kaja mikono nyuma. Kaja mikono nyuma, ni rafiki yangu kabisa Nanga. Bwana niazime, lakini namwazima saizi ananikimbia. Haya, mpaka narudi nyumbani saizi. Baadaye nionekane mimi mbaya kwenye ndoa yangu, nivunje mahusiano yangu. Binadamu bwana. Ila haina shida. Kitu kimoja, kesho kama mambo yatakuwa vizuri, nikimfuata tena pale nani umaskani, kama sijamkuta, atanitakia ubaya kwake nitaenda. Kwa sababu haiwezekani mtu anifanyie hivi, Mume wa mtu hivi narudi sasa hivi hivi, mke wangu atanionaje? Mtu alikuwa amenikopa hapa mikono nyuma, lakini sasa hizi namfuata ananikimbia, huwezi amini. Sasa mwisho wa siku inaonekana kama mimi na mbaya, kumbe wala mimi sio mbaya mke wangu. Unaweza kwa mtu mwingine hapa sio muelewa, anaweza kusema nimechelewa nyumbani, sio nilikuwa sio nafanya nini, lakini wala mimi nilikuwa nafuatilia maisha. Umeona bwana? Lakini siku nyingine hiyo nimejifunza. Nanga kaja siku ile mikono nyuma hapo, unakumbuka? Lakini hiyo nimejifunza.
Na ulale utulie.
Yaani
Geuka huku ulale na utulie.
umesikia mke wangu? Yule Nanga rafiki yangu yule tunamjua alikuja kuniazima siku ile pesa hapa. Na ndio maana sasa nikawa namfuatia sasa akawa ananikimbia. Mwisho wa siku akaja akaniambia nimsubirie pale kijiweni, ndio maana nimechelewa muda wote huu. Umesikia? Baby?
Musa. Please. Naomba, unajua nimekuvua shati kwa sababu gani? Ili utulie.
Yaani umesikia?
Ili utulie.
Mimi sijatoka kufanya kitu kibaya chochote. Yaani kaambisha hata nikague.
Nasemaje? Lala utulie. Na usipotulia, usipofanya ninachokwambia, nitaenda kulala sebuleni. Usipofanya ninachokwambia, nitaenda kulala sebuleni.
Yaani umesikia mpenzi wangu? Wewe hapa wewe hata kunikagua mimi niko tayari. Wewe nikague tu. Mimi mbona sijatoka kokote, nimetoka kule Nanga ndo kanifanyia mambo yote haya. Umeona sasa? Huyu Nanga kesho na kesho kutwa anataka tena kuja kupata tena hela. Anataka tena kuja kuniazima. Hivi kweli mimi maisha haya naishi?
Kwani si unyamaze?
Mimi nakwambia kwa sababu mimi sio mambo yangu haya. Mimi nimefanya nini sasa? Inaonekana kama nimekusaliti, kumbe wala jamaa ndo kanisababisha matatizo.